Shangilia Mungu kwa makofi. Shika.
Yanyomoje
Amavuta
amavuta y'igiciro
Cyinshi
yapfutse
inguma
inguma zose
nari mfite.
Naje ndi muba
Yanyuze
mbabaye
angirira
n'urukundo
aranyomora
aranyomora
arakiza
yishura imyenda
yishuye imyenda
yaje yose. Amen.
Cyangwa Muhando aracyarimo azenguruka mu mitwe.
Ama Muhando bado anazunguka kwenye kichwa chenyu.
Imana ibahe umugisha cyane.
Mungu awabariki sana.
Nabakiriye ngo mwegere mwumve ijambo ry'Imana.
Nawakaribishe ili muweze kukaribia na kusikia neno.
Nibyo twari tuvuyemo ryari ijambo.
Na yale tulikuwemo ni neno.
N'ubundi reka dukomerezaho kugira ngo tuze gutarama
Wacha tuendelee hapo, ndio tukuje kuendelea na kuombea na kuombea mahitaji hapo baadaye.
nyuma no gusengera ibyifuzo. Ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha.
Nawashukuru, Mungu awabariki.
Kandi tunashimira Rose Muhando nubwo yagiye,
Na tukishukuru dada yetu Rose Muhando hata kama ameenda,
rwose yakoze igikorwa cy'ubutwarikazi.
Amefanya kazi ya ushujaa sana,
Mu by'ukuri nibyo gushima Imana,
ni ya kumshukuru Mungu,
kubera ko uyu muntu kugira ngo ahaguruke avaho ari
kwa sababu ili mtu huyo asimame pahali aliko
bisaba izindi mbaraga.
lazima kuwe na nguvu nyingine.
Ariko turashima Imana ko yatwumviye,
Lakini tunashukuru Mungu kwa ametutii na akaja,
hanyuma akaza, kandi mwumvishe ko atanze promise.
na umesikia kuwa ameweza kutoa ahadi.
Ngira ngo ishobora kuzaba nziza
Natumai inaweza ikawa nzuri
hamwe n'Imana bizakunda.
Pamoja na Mungu.
N'ubundi agiye mubwiye ko dufite igiterane cy'abamama,
Ameenda nikimwambia tuna mkutano ya wamama,
niyemera ashobora kuzaza akabakubitiramo akakangaga agasubira nimba yemera.
akikubali anaweza akaja msaidiana,
Ariko nabimubwiye yavuze ko tuza kuvugana.
lakini nimemwambia akasema tutakuja kuombea.
Rero dukubitire Imana amashyi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Abaje nyuma turabakiriye.
Waliokuja baadaye tunawakaribisha.
Turaganira ijambo rivuga ngo umusamariya mwiza.
Tazungumza neno ambalo linasema Msamaria mwema.
Mu gitondo naganira ijambo rivuga ngo umuntu wese akeneye Petero umufata ukuboko.
Asubuhi nimesema kila yeyote anahitaji Petro atakayemshika mkono.
Niryo jambo twaganiriye.
Ndilo neno ambalo tumezungumzia.
Twavuze abantu bane bakenewe mu buzima bw'umuntu
Tumezungumzia watu nne wanaotakikana katika maisha ya mtu ili maisha aweze kupumua.
kugira ngo ubuzima bubashe gufunctiona. Abantu bane
Watu wanne
bashobora kugufasha muri runo rugenzi.
ambao wanaweza akakusaidia safari hii.
Twavuze uwa mbere ko ari Petero.
Tumesema wa kwanza ni Petro.
Petero ashushanya ngo ni urufatiro rwo kwizera mu buzima bw'umwuka.
Petro ni msingi wa imani. Maisha ya kiroho
Bivuga ko ba Petero bakeneye gusubizamo abantu ibyiringiro mu gihe bacitse intege.
ni kusema akina Petro wanawarudisha watu tumaini saa zile wamekata tamaa,
Ibigeragezo bituma abantu kwizera kumanuka,
wanafanya watu imani ishuke.
hanyuma ba Petero iyo bahari baza badufasha.
Alafu akina Petro wakiwepo wanatusaidia.
Hanyuma tuvuga uwa kabiri Yohana, tuvuga ko umuntu wa kabiri dukeneye ari Yohana.
Tukasema wa pili Yohana, tukasema wa pili tunayemhitaji ni Yohana.
Yohana asobanura ngo ni urukundo, bivuga ngo ni urukundo rw'Imana ikunda abantu bayo.
Yohana anamaanisha upendo, ni upendo ya Mungu anayewapenda watu wake.
Yohana arepresente igihe umuntu yacitse intege, cya gihe uza usenga ukagira ngo Imana ntikumva.
Yohana ana represent saa zile mtu amekata tamaa, saa zile unaomba unafikiri Mungu hakusikii.
Iyo uri kumwe na Yohana, Yohana aza kubwira ngo nubwo bimeze uko bimeze, ariko Imana iracyagukunda.
Ukiwa pamoja na Yohana, Yohana anakuambia hata kama ilivyo vile ilivyo, lakini bado Mungu anakupenda.
Ntabwo dukeneye abantu baduca intege.
Hatuhitaji watu ambao wanatukata tamaa,
Muri uru rugenzi ni urugenzi rukeneye abagenzi bari mu mwuka wa ba Yohana.
kwa maana safari hii inahitaji wasafiri walio na roho ya kina Yohana.
Uwa gatatu twavuze Aroni.
Watatu tumesema Haruni.
Aroni ngo arepresente umwuka wo gusabira abandi bantu.
Haruni anarepresent roho ya kuweza kuwaombea watu wengine.
Ni umutambyi, ni umuntu witangira abandi.
Ni kuhani, mtu anayejitolea kwa ajili ya wengine.
Rero igikenewe cyane, dukeneye abantu babasha kwitangira abandi.
Kinachotakikana, unahitaji watu ambao watajitolea kwa ajili ya wengine.
Mu gihe hari ibikunaniye, dukeneye ba Aroni.
Saa zile kuna yale yamekushinda, unahitaji akina Haruni.
Uwa kane navuze mu gitondo ni Huri.
Wanne tumezungumzia Huri.
Huri bisobanura ngo umwuka wabaga muri Huri wari umwuka wo gusapotinga vision z'abandi.
Huri inasema roho aliyekuwa ndani ya Huri ilikuwa ni roho ya kuweza kusupport ndoto za wengine.
Ndabisubiramo. Huri ngo yari hamwe na Aroni, nibo ngo bafataga amaboko ya Mose.
Huri alikuwa pamoja na Haruni, walikuwa wanashika mikono ya Musa.
Mose ngo iyo bamufataga amaboko ngo yaneshaga abanzi biwe.
Musa wakiwa wanamshika mikono, alikuwa anashinda maadui zake.
Bisobanura ngo umwuka wabaga muri Huri wari umwuka wo gufasha abandi bananiwe
Ni kusema roho aliyekuwa ndani ya Huri ilikuwa ni ya kuwasaidia walioshindwa kufika kile wanachotamani.
kugera ku cyo bifuza. Iyo Huri yabonekaga byasobanuraga ngo ni umusponsa, umuterankunga.
Huri akipatikana ilikuwa inamaanisha ni sponsor ama mtu ambaye anatusaidia.
Mu rugenzi dukeneye abaterankunga badufasha kugira ngo tubashe kuzamura amaboko.
Tunahitaji masponsor ili tuinue mikono.
Nta muntu ushobora guhora ahagarikisha amaboko gutya.
Hakuna yule ambaye anaweza kuendelea kusimamisha mikono hivi.
Yewe nta ukomeye, ntabwo ubukristo dufite bumeze nka charge iri kuri socket.
Ukristo tunao si kama vile chaja ambayo imewekwa kwenye socket, na hata saa zingine socket saa zingine inaisha.
Habe na socket zigera igihe igasha. Ntabwo wicara ucometse gusa ngo uhore waka.
Hutaendelea kuchomeka, uendelee kuwaka.
Hari aho biza bigera amaboko akaruha.
Saa zingine mikono inachoka, na mikono ikiwa imechoka, tunahitaji watu wanne, wanaweza wakawa 10, lakini wanne wakipatikana safari inaendelea.
Hanyuma iyo amaboko arushe, tuba dukeneye abantu bane, bashobora no kuba 10, ariko aba niyo babonetse urugenzi rurakomera. Reka dukomereze muri iyo mood.
Tuendelee hapo hapo.
Umusamariya mwiza.
Msamaria mwema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nanone muri uru rugenzi dukeneye umusamariya mwiza.
Safari hii tunahitaji Msamaria mwema.
Evangelista nadusomere
Cha tusomee
igitabo cya Luka ibice 10 n'umurongo wa 30
Luka 10:30
kugeza kuri 37.
mpaka 37.
Naho zasoma gusa, hanyuma kugira ngo tuze kuvuga umwanya utari munini cyane, niturangiza tuze gutarama.
Ni hapo tu atasoma. Tazungumza muda si mrefu sana, alafu ndipo tuendelee.
Turi hano, nimba turi kumwe nimuzamure ibiganza.
Tupo? Kama tupo, inua mikono.
Nzahora ngushima mwe
Ndirimba imirimo itangaje
Wakoze
kuva kera kose ko
bakera kose.
wahoze urubu.
wahoze uri ubuhungiro bwacu Mana.
Tuzamure ibiganza duhe Imana icyubahiro.
Tuinue mikono kwa utukufu wa Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Umusamariya mwiza.
Msamaria mwema.
Dukeneye abasamariya beza mu miryango yacu.
Tunahitaji Wasamaria wema katika jamii zetu.
Dukeneye abasamariya beza mu matorero yacu.
Tunahitaji Wasamaria wema katika makanisa.
Dukeneye abasamariya beza mu mirimo dukora.
Wasamaria wema kwenye kazi tunazozifanya.
Dukeneye abantu batugoboka mu gihe dukeneye.
Watu watakao tukujia saa zile tuna shida.
Nta kindi kintu kiza kimera neza mu buzima nko kubona ubutabazi mu gihe ukeneye ubutabazi.
Hakuna kitu ambacho ni kizuri maishani kama kuona msaada saa zile unahitaji msaada.
Abo nibo dukeneye rero.
Hao ndio tunahitaji.
Dusomere muri Luka ibice 10 n'umurongo wa 30 kugeza kuri 37.
Tusomee katika Luka 10 10:30 mpaka 37.
Who is ready? Yego.
Yesu aramusubiza ati, hariho umuntu wavaga i Yerusalemu
Hari umuntu wavaga i Yerusalemu, ndaza kubabwira Yerusalemu ikisobanuro.
Takuja kuambia maana ya Yerusalemu.
Komeza.
amanuka i Yeriko, agwa mu gico c'abambuzi,
Yego. Ndabibasobanurira. Aha.
baramwambura, baramukubita,
Baramwambura, arakubitwa cyane.
barigendera, bamusiga ashigajeho hato agapfa.
Yego.
Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arakikira arigendera.
Aha. Yego.
N'umulewi ahageze nawe abigenza atyo,
Aha, nawe aragenda. Aha.
amubonye arakikira aragenda.
Yego.
Ariko Umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe, aramwegera, amupfuka inguma, amwomoza amavuta ye ya elayo na vino, amushyira ku ndogobe ye, amujana mu gicumbi cy'abashitsi,
Aha. Yego. Yego. Ngoma. Yes. Yego. Amujana.
amujana mu icumbi ry'abashitsi aramurwaza.
Yego.
Bukeye bwaho yenda idenariyo 2 aziha nyir'icumbi ati,
Yego.
umurwaze, kandi ibyo azatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishura ngarutse.
Amen.
36.
Yego.
Noneho utekereza ute muri abo batatu ninde wabaye mugenzi w'uwo waguye mu bambuzi? Aramusubiza ati, nuwagiriye imbabazi. Yesu aramubwira ati, genda nawe ugire utyo. Amina.
Dukubitire ijambo ry'Imana amashi.
Shangilia neno kwa makofi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hariho umuntu ngo wari uvuye i Yerusalemu, hanyuma ngo amanuka aja i Yeriko.
Kuna mtu aliyekuwa akitoka Yerusalemu akashuka kwenda Yeriko.
Ageze mu nzira ngo ahura n'abambuzi,
Alipofika njiani akapatana na wakorofi, Wakampiga, wakaweza kumtia jeruhi na wakamwacha njiani.
baramukubita, baramukomeretsa, ngo barangize bamusiga mu nzira. Hanyuma ngo haza abantu batatu batandukanye.
Kukaja watu watatu tofauti.
Mu gitondo nagomba kumenya ko nimba wishimye, nigeze mbivuga I think ni hano, nimba wishimye none menya ko ufite ideni ryo kurira cyangwa se kubabara.
Mara kwa mara unafaa kujua kama umefurahi. Nimewahi kusema hapa, kama umefurahi leo, jua una deni ya kulia ama kuhuzunika.
Ntabwo mu buzima tubaho mu isi, ntitubaho mu buzima bw'itayo cyangwa se Abayuda.
Katika maisha tunayokaa duniani, na Wahebrania ama Wayahudi, ilikuwa ni jiji.
Wari umurwa w'amahoro. Urutse rero kumanuka biravuga ngo ni ukuja mu ntege nke, ngo yamanutse ava i Yerusalemu, hanyuma ngo aramanuka.
Ukishuka sasa ni kwenda kwenye udhaifu. Ameshuka kutoka Yerusalemu na akaweza kushuka.
Iyo umuntu atangiye kuja mu ntege nkeya abyo bisebe, nuko abantu bavuye i Yerusalemu, nuko bavuye mu murwa w'amahoro, nuko bagiye i Yeriko bahura n'abambuzi, hanyuma barabakubita.
Mtu akianza kuingia kwenye, kwa nini ya vidonda hivyo? Kwa maana watu wametoka Yerusalemu, wametoka kwenye jiji la amani, wameenda Yeriko, wakapatana na majambazi na halafu wakawapiga.
Nibo bantu ba mbere ngo bahuye n'uwo muntu.
Ndio watu wa kwanza waliopatana na mtu huyo, wakampiga, halafu wakamwacha hapo.
Abambuzi ngo baramukubita, hanyuma ngo bamusiga aho ngaho. Haza umuntu wa kabiri, ngo haza umutambyi.
Kukaja mtu wa pili, kukaja kuhani.
Umutambyi asobanura ngo ni idini.
Kuhani maana yake anamaanisha ni dini,
Umutambyi bisobanura ngo ni idini cyangwa se itorero, ikanisa.
ni dini ama kanisa.
Bwana asifiwe sana. Ngo ni idini ritagira urukundo, cyangwa se abantu badafite urukundo, abantu badafite kwera kw'Imana, abantu batagira impuhwe.
Haleluya. Ni dini ambalo halina upendo, ama watu ambao hawana upendo, watu ambao hawana utakaso wa Mungu, watu ambao hawana huruma.
Hanyuma ngo babatambyi b'abanyedini ari bo bakristo.
Na wale makuhani, wale wenye dini na ndio Wakristo.
Muzi ko dufite abakristo bashobora guca ku wundi muntu yakubitwa
Mnajua tuna Wakristo ambaye anaweza kupita kwa mtu mwingine akipigwa na hata asimsaidie.
ntanamutabare. Muzi ko dufite abakristo bitwa ko ari abatambyi bashobora guca no ku muntu wakoze icyaha bagakwepa ntibanamwegere.
Mnajua tuna Wakristo ambao wanaitwa ni makuhani, wanaweza wakapita kwa mtu ambaye ametenda dhambi na wanaepa wasimkaribie.
Muzi ko dufite abatambyi bashobora gusanga umuntu yakomerekeye mu nzira, aho kugira ngo bamwiteho bamwomore, ahubwo bagasiga bamuteye ibindi bisebe.
Tuna makuhani ambao wanaweza kupata mtu akiwa ameumia njiani, kuliko waweze kumtoa jeruhi, bali wanamwekelea jeruhi zingine.
Muzi ko dufite abantu bagoye hagati ya Yerusalemu n'i Yeriko, aho haba hariyo abantu badakiranuka.
Kuna watu ambao wanasumbua katikati ya Yerusalemu na Yeriko. Ipo watu ambao hawana haki.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atusamehe sana.
Abatambyi basigura ngo ni idini.
Kuhani ni dini hilo.
Niyo mpamvu muri ibyo yavuze ngo idini ririca.
Ndio maana mwimbaji akasema dini huua, dini huua, dini linaua.
Idini ntabwo rikiza, idini ririca. Abakristo batagira impuhwe, abo ngo ni abakristo b'idini, kandi abo nibo kenshi nibo dusanga urugendo rwo kuja mu ijuru.
Wakristo ambao hawana huruma, hao ni Wakristo wenye dini, na hao ndio wengi ndio ambao tunachangia safari ya kwenda mbinguni.
Nibo babandi umuntu akomereka, aho kugira ngo bamuvure bamwiteho, ahubwo bagacangiya nabo gusiga bamukomerekeje n'ahandi.
Ni wale mtu akiumia kuliko wameweze kumjali na kumtunza, bali wanachangia na wao ili aweze kuumia zaidi.
Umuntu wa gatatu ni Abalewi.
Toa tatu, Walewi.
Ngo haje Umulewi.
Kumekuja Mlewi, maana yake nini?
Umulewi asobanura iki rero? Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni abantu bakorera Imana ariko batayizi by'ukuri.
Ni watu wanaomtumikia Mungu lakini hawamfahamu kwa kweli.
Ni abantu bamenyereye ibikorwa byo mu rusengero.
Watu waliozoea matendo ya kanisani.
Niba abantu bazi kuririmba ariko badakijijwe, niba abantu bazi gusenga ariko badakijijwe, niba abantu bazi kubwiriza ariko batazi Imana, niba abandi bavugisha Imana ku munwa ariko bayihakanisha ibikorwa byabo.
Wale watu ambao wanajua kuimba lakini hawaokoki. Watu wanajua kuomba lakini hawaokoki. Watu wanaojua kuhubiri lakini hawajui Mungu. Ni wale wanaoongea Mungu kwa mdomo lakini wanamkana kwenye matendo yao.
Abalewi basobanura ngo ni abantu b'utuzuyaza batuye mu rusengero ariko batazi Imana.
Walewi maana yake nini? Ni watu wasio baridi na joto bali hawamjui Mungu. Walewi
Abalewi ni abantu baza baca ku muntu ugowe, badashobora kumufasha ariko bakabona imbaraga zo kumuseka.
ni watu ambao wanapita kwenye mtu aliye na dhiki lakini hawawezi wakamsaidia, lakini wanapata nguvu za kumchekelea.
Mureke mbabwire abakristo tuba tuja mu ijuru, nugira Imana ukabona ukeneye ubufasha, kandi ubufasha akeneye ushobora kubukora cyangwa se ushobora kubutanga, ayo ni amahirwe uzaba ugize yo gukoresha ubushobozi ufite kugira ngo ubashe gukiza wa muntu ukeneye ubushobozi.
Wacha niwaambie Wakristo tunaoelekea mbinguni, ukiwa na bahati na kuona mtu anahitaji msaada, na msaada anaohitaji unaweza pata ama unaweza peana, hiyo ni bahati uliyopata, ni fursa ulionayo ya kutumia uwezo wako ili ukamsaidie mtu huyu ambaye aliye na tatizo.
Mureke mbabwire, muri byinshi Imana izatubaza, muri byinshi Imana izatubaza umunsi w'amateka, Imana izakubaza icyo wari ushoboye gukora n'umwanya wari ufite, hanyuma ubutabazi bwari bukenewe ntiwatabara kandi ufite umwanya wo gutabara, ntiwatanga ubushobozi ufite kandi ari bwo bukeneye kuri wa Mutabazi.
Kwa mengi ambayo Mungu atatuuliza, kwa mengi ambayo Mungu atatuuliza siku ya mwisho, Mungu atakuuliza ulichokuwa unaweza na muda uliokuwa nao, alafu msaada ulikuwa unatakikana, haukupeana na ulikuwa na muda wa kupeana, haukupeana uwezo wako, na ndiyo inatakikana kwa mtu huu.
Imana izakubaza ubushobozi wari ufite, icyo wabukoresheje, kandi n'uko utabukoresheje, kandi mu gihe ubushobozi ufite bwari bukeneye gukora.
Mungu atakuuliza uwezo uliokuwa nayo umetumia nini, na vile hujatumia, na saa zile uwezo ulikuwa nayo ingelitumika.
Duhereze Imana icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe.
Ni bande bantu uzucaho?
Ni akina nani ambao unawapitia?
Ni ibihe bintu uzucaho mu rusengero udakora?
Vitu zipi ambazo unapita hekaluni na upite?
Ni ibihe bintu uzugira ngo ntibikureba?
Vitu ambazo unasema hazinihusu.
Reka mbabwire kino kintu.
Acha niwaambie jambo hili.
Muri uru rugenzi rwo kuja mu ijuru, ushobora kutagira icyo ukora kubera ko wibwira ko ari ufite igisubizo cy'abantu, ariko nta kabuza Imana izazana Abasamariya beza.
Katika safari hii ya kwenda mbinguni, inawezekana usifanye jambo, maana unadhania wewe ndio unajibu la wengine. Lakini wacha nikwambie, Mungu ataleta Wasamaria wema.
Hari ubutabazi Imana izazana bitaguciyemo,
Kuna msaada Mungu ataleta bila kupitia kwako,
hanyuma uzasigara wigaya wenyine mu mutima wawe.
alafu utaweza kujiona makosa mwenyewe.
Nimba hari ikintu kiza kibabaza mu mutima, ni igihe umuntu ugukeneyeho ubufasha
Kama kuna kitu ambacho kinahuzunisha moyoni, saa zile mtu ambaye anakuhitaji msaada
utamufasha, hanyuma agafashwa n'abandi batarimo wewe,
anasaidiwa na wengine, si wewe,
hanyuma wa muntu agafashwa agakira cyangwa se agahemburwa,
na ule mtu anasaidiwa ama anaweza kufarijiwa, na mnaendelea kukaa pamoja, na saa zile ulikuwa na jibu la kumsaidia.
mugakomeza mubana, kandi mu gihe wari ufite igisubizo cyo kumutabara. Mureke dukoreshe igihe dufite n'ibyo dufite.
Wacha tutumie muda tulionao.
Umulewi rero bisobanura ngo ni abantu bamenyereye Imana ariko batazi Imana.
Mlewi sasa ni watu waliomzoea Mungu bali hawamfahamu Mungu.
Bwana asifiwe sana. Ni abantu bamenyereye Imana ariko batazi Imana.
Haleluya. Watu waliozoea Mungu bali hawajui Mungu.
Ni abantu babirasi.
Ni watu wenye majivuno,
Ni abantu bibwira ko ari abayumbe bakomeye cyane.
watu wanaojizania kuwa waombezi wa ajabu,
Ni abantu birata baryo bagenda bakandagira abandi.
wale wanaoenda wakikanyaga wengine.
Ni abantu uzi kugira ngo baze bararana n'Imana.
Watu unadhani wanalala na Mungu.
Ni abantu batazi ko abandi basenga.
Ni watu ambao hawajui ya kuwa wengine wanaomba.
Niba abandi baza bumva ko abantu bose ari abanebwe.
Ni wale ambao wanasikia watu wote ni wadhaifu.
Niba abandi baza bafata microphone akumva ko afite ubwenge buruta ubw'abandi bose bicaye.
Wale wakichukua mic anasikia ana akili kuliko watu wote walioko hapa.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atusamehe sana.
Abalewi ni abantu bamenyereye Imana ariko ntibamenye Imana.
Walewi, watu waliomzoea Mungu lakini hawakumjua Mungu.
Yesu yaravuze ngo bavuga ngo Mana Mana, si bo bazabona iki?
Yesu akasema wanaosema Bwana Bwana si wale watakaosema watapata ufalme wa Mungu, isipokuwa wale wanaofanya mapenzi yake Mungu.
Ubwami bw'Imana. Ngo ngeretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Haleluya.
Haleluya.
Duhereze Imana icyubahiro.
Utukufu kwa Mungu.
Tube nk'abashaganya ibiganza.
Punga mkono.
Mube nk'abashaganya ibiganza n'abari hano.
Punga mkono.
Nzahora ngushima Yesu.
Ndirimba imirimo itangaje wakoze kuva kera kose Mana, ko wahoze uri ubuhungiro bwacu Mana.
Haleluya.
Haleluya.
Umuntu wa kane ngo haza Umusamariya mwiza.
Mtu wa nne, kukaja sasa Msamaria mwema.
Abandi bose ngo bageraga kuri wa muntu wakubiswe, hanyuma ngo bagakikira bagahunga.
Wengine wote walikuwa wanafika kwa mtu huyo aliyepigwa na kupita kando na kupita.
Ariko ni gute umuntu agira isesemi z'umunyabyaha?
Mtu anakuwa na anasikia kichefuchefu juu ya mtu aliyepigwa.
Uzi ko hari abantu batinya kugenda n'abandi ngo nibamubona ngo hagenda na runaka,
Kuna watu wanaogopa kwenda na wengine kwa sababu wakimuona wataona eti watasema anashikika.
ngo barama bavuga ngo arakeketse. Ese muzamusomeye Bibiliya?
Mnasoma Biblia ipi?
Muzamusome muyicuritse, muyigize gute?
Mumeipindua ama mmeifanyaje?
Sitangazwa n'abantu baza bifatira abantu cyane hano.
Nashangaa na watu ambao wana
Mwarasomye cyangwa ni muzamusoma?
mumesoma ama hamjasoma?
Muzamusoma Bibiliya?
Mnasoma Biblia ama ile mimi ninayo si hiyo mnayo?
Cyangwa njewe iyo ngira siyo mugira? Niki cyazanye Yesu ku isi?
Ni kipi kimemleta Yesu ulimwenguni?
Yesu yazanywe niki?
Ameletwa na nini?
Konda Yesu yazanywe niki?
Ameletwa na kina nani?
Muri abo banyabyaha wowe uri hehe?
Kwa wenye dhambi upo wapi?
Muri abo banyabyaha Yesu yaje kureba wewe warinde?
Katika wenye dhambi wewe ulikuwa nani?
Wewe wari urakijijwe?
Wewe ulikuwa umeokoka?
Mu gitondo nabibabwiye.
Asubuhi nimewaambia.
Bwana asifiwe sana. Duhereze Imana icyubahiro.
Utukufu kwa Mungu.
Ababyeyi banje batarabaho,
Batarabaho
Ari ufite
wari ufite
warufite
mu migambi yawe.
mu migambi yawe.
Ababyeyi banje batarabaho, wari ufite
banje batarabaho warufite
Wari ufite
mu migambi yawe,
mugambi wa
Yesu yaravuze ngo naje mu isi kugira ngo abibwira ko babona ngo bahume, hanyuma ngo impumyi zihumuke.
Yesu akasema nimekuja ulimwenguni ili wanaozania kuona, ili wawe vipofu na vipofu waweze kuona.
Iyo niyo filozofiya ya Yesu.
Hiyo sasa ndiyo filosofia ya Yesu.
Ababyeyi baje batarabaho,
batarabaho
wari
wari
warufite
ufite
ufite
Mu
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 migambi
migambi yawe.
migambi yawe.
yawe.
Tuzamurire Imana icyubahiro.
Utukufu kwa Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Abibwira ko babona, Yesu aravuga ngo abo nibo naje kugira ngo bahume.
Wanaozania kuona, Yesu akasema hao ndio nimekuja ili waweze kuona.
Ni bande bibwira ko babona?
Akina nani wanaozania kuona?
Ubundi ni kubona amaso ugira ko ari kubona abandi.
Unaona nini? Macho ulionayo ni ya kuwaona wengine.
Ese wowe ubona abandi urinde?
Je, wewe unaona wengine ukiwa nani?
Urinde.
Wewe nani?
Mureke tube Abasamariya beza.
Tuwe wa Samaria wema.
Mureke tureke gukikiza mu gihe abandi baguye mu kibazo.
Tusiende kando.
Wengine wakiwa wameanguka kwenye tatizo, si kuwakimbia, tuwakaribia ili tuweze kuwasaidia.
Ntabwo umuti ari ukubahunga, mureke tubegere tubomore. Bibiliya yatubwiye ngo amahageze ngo
Biblia ikasema alipofika
Ndio.
amwitaho, aramufata, hanyuma ngo amwomora bya bisebe, ngo amujana mu bitaro, ngo atange idenariyo 2, hanyuma ngo abwira abaganga, arababwira ngo mumuvure, nihakenerwa n'izindi faranga muzazimba.
akamjali, akamshika na akaweza kumtoa jeruhi, na akampeleka hospitali, na akaweza kutoa denari 2, akawaambia daktari, kamtibu mtu huu, na mkihitaji zaidi ya haya, mkigharamika zaidi ya haya, nitawapa.
Bisobanura ngo ni Yesu Kristo.
Huyo Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Nta wundi uzawomora ibisebe by'ibyaha,
Hakuna mwingine ambaye anaweza kutoa jeruhi.
nta wundi uzawomora ziriya nkovu z'ibyaha.
Hakuna mwingine anaweza kutoa jeruhi za
Yesu ni we uzubasha komora ibisebe.
Yesu peke yake ndiye anaweza kutoa jeruhi.
Yesu ni we uzuriha ideni ryacu.
Yesu ndiye ulipa deni letu.
Yesu ni we uzukizaho ziriya nzandiko zose zaturegaga.
Yesu ndiye anatoa nyaraka zote zilikuwa zinatushtaki.
Yesu ni we uzukizaho biriya byose bagenda bakuvugaho.
Yesu ndiye huondoa hayo yote wanayoyazungumzia.
Yesu, Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Barya batawe, barya imiryango itikoza, barya amatorero atikoza, babandi abandi banena, abo nibo Yesu.
Wale waliopotupwa, wale jamii ambazo haziwaangalii, wale makanisa hayaangalii, wale wengine wanaona hao ndio Yesu.
Yesu yaravuze ngo, Yohana yandika aravuga ngo yaje mube, hanyuma ngo abe ntibamwemera, ngo abamwemeye bose ngo yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana.
Yesu akasema, Yohana alipoandika akasema amekuja kwa walio wake, na walio wake hawakumkubali, na waliomkubali wote amewapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Amen.
Ushima
Yesu
Ndirimba imirimo itangaje wakoze kuva kera kose Mana, ko wahoze uri ubuhungiro.
Wakoze.
Gachumana.
Duhereze Imana icyubahiro.
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Yaje mube,
Amekuja kwa walio wake,
Ndio.
abe ntibamwemera.
na walio wake hawakumkubali.
Ni bande batamwemeye?
Akina nani hao?
Ni abafarisayo, ni abantu bari bazi ko bamuzi, ariko ngo aza mubye, aza no mube, abo yari azi ko ari abe, ngo ntibamwemera.
Ni Mafarisayo, watu ambao walikuwa wanafahamu wanamjua, lakini akaja kwa mambo yake na akaja kwa walio wake. Wale ambao walikuwa wanafahamu ni wake na hawakumkubali.
Hanyuma ba bandi bari baratawe n'abafarisayo,
Alafu wale ambao walikuwa wametupwa na Mafarisayo, hao ndio wamemkubali.
abo ngo nibo bamwemeye. Yesu arabiyegereza.
Yesu akawakaribisha.
Yesu yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura.
Akasema waliochoka na kulemewa, njoo mnipate nitawapumzisha.
Ubutumwa bwo gukanga abantu no kwintimida abantu.
Injili ya kushtua watu na kuweza kuwa intimidate.
Abantu bari gufata bagahagarara bagacira abandi iteka.
Wanawahukumu wengine.
Mureke mbabwire, uru rugenzi rwo kuja mu ijuru bado safari bado, ntabwo turagera aho tuja, nta na bado ntituragera iyo tuja.
Safari hii ya kwenda mbinguni, safari bado. Hatujafika pahali tunakoenda. Hatujafika pahali tunaenda.
Turacyakeneye abandi bantu, turacyakeneye abadufata amaboko.
Tunahitaji watu wengine. Tunahitaji watakao tushika mkono.
Mu gitondo nababwiye ngo Petero ni we wafashe cya kimuga cyabaga hariya ku muryango, ngo bageze ku rusengero rwitwa Rwiza.
Sababu nimemwambia Petro ndiye ameweza kushika mlemavu huyo alikuwa kwenye mlango. Walipofika kwenye hekalu nzuri,
Imana ihimbazwe cyane.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Imana ihimbazwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imana ihimbazwe.
Amen.
Hallelujah.
Apewe sifa.
Imana ihimbazwe.
Amen.
Amen.
Bangukubitaga ku ngasha. Tuzamurire Imana icyubahiro.
Inua utukufu kwa Mungu.
Mube nk'abashaganya ibiganza.
Punga mkono.
Hallelujah.
Turashima Imana kubera ko mu b'Imana izi
Tunamshukuru Mungu kwa maana kwa wale anaowafahamu, nawe pia Mungu anakufahamu.
nawe Imana irakuzi. Umwuka ngo wa Yohana wari umwuka wo kubwira abacitse intege,
Roho wa Yohana ilikuwa ni roho ya kuambia waliokata tamaa, kuambia msijali, hata kama iko hivyo, Yesu anakufahamu, Yesu anakupenda.
kubabwira ngo humura nubwo bimeze gutya, Yesu arakuzi, Yesu aragukunda.
Hey! Tup.
Ai, mana, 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 mana we.
Halo. Halo. Hai.
Imana amashyi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Bwira mugenzi wangu ukeneye umusamariya mwiza.
Ambia ndugu yako unahitaji msamaria mwema.
Ukeneye Umusamariya mwiza.
Ukeneye umusamariya mwiza.
Unahitaji msamaria mwema.
Umusamariya mwiza icyo asobanura biravuga ngo ni Yesu Kristo ngo wuzuye umutima w'impuhwe
Msamaria mwema maana yake ni Yesu Kristo ambaye amejaa roho wa huruma.
Hallelujah.
Ariko Yesu, umutima wa Yesu, niyo mpamvu Bibiliya itubwira, Pawulo yarabivuze, yaravuze ngo mugire wa mutima ngo wari muri Kristo Yesu.
Yesu, roho ya Yesu. Ni maana Paulo akasema iweni na nia hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Umutima wa Yesu wari wagutse mu buryo umutima wa Yesu wabagamwo ibisambo, wabagamwo abarozi, wabagamwo abasambanyi, wabagamwo abajura, wabagamwo abasenga.
Moyo wa Yesu ilikuwa mpana. Saa zile moyo wa Yesu ilikuwa na ilikuwa wachawi, ilikuwa washerati, ilikuwa wakorofi, ilikuwa wanaomba.
Umutima wa Yesu ngo ubamwo icyumba cya buri wese na karagita ziwe zose.
Moyo wa Yesu una chumba cha kila mmoja na kila maumbile yake.
Amen.
Haleluya!
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu.
Ndio maana Paulo akasema iweni na nia hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Kaluwa! Kaluwa! Ay, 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 ay. Kubitira Imana amashyi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Kamabwire yaracyariho ibyiringiro.
Wacha niwaambie bado kuna tumaini.
Nubwo umutambyi yagutambutse, nubwo Abalewi baguciyeho,
Hata kama kuhani amekupitia, hata kama waleo wamekupitia,
nubwo amadini yaguciyeho, nubwo imiryango yaguciye amazi, nubwo abandi baguciriyeho iteka, reka nkubwire ngo hariho umusamariya mwiza.
hata kama madini yamekupitia, hata kama jamii imekupita kweli, hata kama wengine wameweza kukuhukumu, wacha nikwambie kuna msamaria mwema.
Haracyariho ibyiringiro, haracyariho ibyiringiro.
Bado kuna tumaini. Bado iko tumaini.
Ibyo Abalewi batabonye, ibyo abatambyi batabonye, ibyo idini ritabonye.
Yale walewe hawajaona, kuhani hawajapata, hayo wengi dini halijapata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Umutima wa Yesu, twese turakwiriwe.
Moyo wa Yesu, sote tunajaa hapo.
Umuntu wese afite icumbi.
Kila mmoja ana makao.
Muri bimwe Yesu yasezeye abigishwa be muri Yohana 14, yaravuze ngo ngiye kwa Data kandi ngo ngiye kubategurira ngo aho muzaba.
Mojawapo Yesu alipoaga wanafunzi, Yohana 14, amesema naenda kwa Baba na ninaenda kuandalia pahali mtakaa.
Avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo mu rugo rwa Data ngo harimo amazu menshi.
Akasema jambo kubwa. Akasema nyumbani pa Baba kuna makao. Hey!
Hallelujah.
Yeah! Yesu Umusamariya mwiza we.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mukubitire Imana amashyi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Ngiye kurangiza ibyo nateguye, reka mbyihore.
Naenda kutamatisha yale nimeandaa.
Mureke mbabwire rino jambo ry'ihumure.
Wacha niwaambie neno hili la faraja.
Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi.
Nyumbani pa Baba ipo manyumba mengi, ipo makao.
Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi.
Nyumbani pa Baba ipo makao.
Hallelujah.
Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi.
Nyumbani kwa Baba kuna makao. Hata kama ulimwengu ukuache, hata kama ulimwengu ukuhukumu, ulimwengu tukisema ni ya Walewi, ya makuhani, ni ya wakorofi,
Nubwo isi yaguciraho iteka, isi iyo tuvuga isi ni isi y'Abalewi, ni isi y'abatambyi, ni isi y'abambutsi, ni isi y'ababona negativiste gusa,
ni wale ambao wanaona vitu ambazo haziendi, wale ambao wanaona makosa tu,
ni isi y'ababona erere, ni isi itabona ibyiza.
ni dunia ambao haioni mema.
Haleluya!
Haleluya.
Bibiliya yatubwiye ngo umusamariya mwiza ntabwo yigeze abaza impamvu wa muntu yakubiswe n'abajura.
Biblia ikasema msamaria mwema hajawahi kuuliza kwa nini mtu huyo akapigwa na wanyang'anyi.
Kandi Bibiliya
Biblia imesema hivi, ule mtu ambaye amepigwa ilikuwa ni udhaifu, ameanguka kwenye usherati, akaanguka kwa mengine mengine yote.
yambwiye ngo wa muntu wakubiswe ngo zari intege nkeya, yaguye mu busambanyi, agwa mu bindi n'ibindi byose, biriya byose ziriya nkoni yakubiswe ni ingeso zose za kamere ngo yaziguyemwo.
Hayo yote fimbo alizopigwa ni tabia zote za nafsi.
Hanyuma ngo umusamariya mwiza ahageze ntiyigeze abaza impamvu, icyo yakoze ni iki?
Alafu msamaria mwema alipofika hakuuliza sababu, kila amefanya ni kipi?
Ngo yaramufashe, yanyomoje
Amemshika.
Amavuta
amavuta y'igiciro
Amavuta y'igiciro cyinshi
Yapfutse
inguma
Inguma zose
nari mfite.
Naje ndi muba
Yanyuze mbabaye, angirira ibambe n'urukundo,
n'urukundo, aranyomora,
aranyomora, arakiza, yishura imyenda
yishuye imyenda
Yaje yose. Amen.
Kaeni.
Nzaja ndirimba
Urukundo rw'Umukiza wankuyemo
Rwankuye
mwijima, nzaja nirata
umusaraba wa Yesu
wambereye
Ibyiringiro.
Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mureke mbamare ubwoba.
Wacha niwamalize uoga.
Ririya terabwoba ryose ry'abatambyi,
Huo uoga wote wa kuhani, hiyo kukuogopesha yote ya dini, hiyo kukuogopesha yote, kukuhofisha.
na ririya terabwoba ry'amadini, ririya terabwoba ry'abantu bamenyereye Imana ariko batayizi. Nagira ngo ibyo bareba n'ibyo bavuga, ntabwo ariko Yesu abona.
Nataka nikuambie yale ulikuwa unaangalia, yale wanayoona si hivyo Yesu anaona.
Yesu yatureba ngo azaturebera mu mugambi wayo, azaturebera mu cyo yaturemeye.
Yesu akituangalia, anatuangalia kwenye lengo lake, anatuangalia kwa kila ametuumbia.
Yesu yatureba, imbabazi za Yesu zirenze amakosa abantu bakora.
Yesu akituangalia, rehema za Yesu ni zaidi ya makosa watu wanafanya.
Uzi impamvu Yesu agira imbabazi?
Unajua kwa nini Yesu ana rehema?
Azavuga ngo nubwo yaguye mu cyaha, ariko hari ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka.
Nasema hata kama ameanguka kwenye dhambi, lakini kuna tumaini ya kuwa mti ukikatwa itaweza kuchipuka tena.
Naje ndi muba
Yanyuze mbabaye, agirira ibambe n'urukundo, aranyomora, arakiza, yishuye imyenda
n'urukundo, aranyomora, arakiza, yishuye imyenda yanjye yose. Ninde muntu utarishuriye imyenda hano?
Nani ambaye hajalipiwa deni?
Ninde uhaguruka?
Nani anaweza kusimama?
Ninde hano ushobora guhaguruka akavuga ngo nta mwenda n'umwe mfite, Akavuga ngo nta mwenda n'umwe Nzaja ndirimba urukundo rw'Umukiza
Nani anaweza kusimama na kusema mimi sina deni? Mimi sina deni.
Rwankuyemo
wankuyemo
Mwijima.
Nzaja ndirata umusaraba wa Yesu wambereye
umusaraba wambereye
ibyiringiro.
Kubitira Imana amashyi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Haleluya!
Haleluya!
Uwo Musamariya mwiza ninde?
Msamaria mwema nani huyo?
Uwo ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Niwe waje mu isi atitaye ku byaha abantu bakoze.
Ndiye aliyekuja ulimwenguni bila kujali na dhambi walizofanya watu.
Yari azi mission yamuzanye.
Alikuwa anajua lengo lililomleta.
Yari yo gucungura abanyabyaha.
Ilikuwa ni kuwakomboa wenye dhambi.
Niyihe mission ufite?
Ni lengo lipi unayo?
Ubutumwa ufite ni ubuhe?
Injili ulionayo ni ipi?
Ubutumwa ufite nimba atari ubwo gukiza abantu mu byaha,
Injili ulionayo kama si ya kuondoa watu kwenye dhambi, hiyo ni sifuri.
ubwo ni zero Plus zero.
Ni sufuri zaidi ya sufuri.
Zero plus zero is zero.
Sufuri kujumulisha sufuri Kujumulisha sufuri.
Kwiriba Umusamariyakazi yahise umushitsi
Kazi yahise wo
ubwo yahuraga n'Umuyuda, Umuyuda amuganiriza neza, byari ibintu bidasanzwe Umuyuda kuvugana n'Umusamariya neza.
Aha. Aha.
Bahoraga banganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'ujya mugore, maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'Umuyuda usanzwe, ahubwo yahuye na Mesiya, ahubwo yahuye na Mesiya. Bimwanga munda kwifata biramugora, azamuka umudugudu asakuza ati: "Bagenzi, mpuye na Mesiya, nimundeke ndirimbe, nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe." Uwahuye.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Ndangije mbabwira ngo mu rugo rwa data hari amazu menshi.
Namaliza nikiwaambia Nyumbani kwa baba kuna makao.
Ngo aramufata, amukiza aho bamukomerekeje, ngo amujana mu bitaro.
Akamshika, akamtoa pahali wamemweka jeruhi, Wakampeleka hospitali.
Ibyo bitaro bisobanura ngo ni urusengero rw'Imana.
Hiyo hospitali ni hekalu la Mungu.
Iyo twaje hano, uko mwese muri hano, hamwe naje uri hano, bisobanura ngo turi abarwayi, twaje mu ivuriro kugira ngo Yesu ari we Musamariya mwiza abashe kutwomora ibisebe twakubitiwe hariya hanze.
Tukija hapa, nyote mlioko hapa pamoja na sisi tuko hapa, sisi ni wagonjwa, tumekuja kutibiwa ili Yesu ndiye Msamaria mwema aweze kututoa jeruhi ambazo tumepigwa hapo nje.
Hano hanze hariho challenge nyinshi.
Hapa nje kuna challenge nyingi, lakini wacha niwaambie ndugu zangu, wacha tukimbilie hekaluni, na hakuna daktari mwingine, daktari zaidi ya daktari wote, Huyo ni Yesu Kristo.
Ariko nagira ngo mbabwire bene data, mureke duhungire mu bitaro, kandi nta wundi muganga uhaba, umuganga uruta abandi badogiteri bose, uwo ni Yesu Kristo. Uwo ni uzuriho imyenda yacu, uwo ni uzusiga avuze ngo ndamurihiye, kandi ngo n'ibindi bizasabwa byose, ibyo ngo byose nzabiriha.
Ndiye ambaye analipa deni zetu, ndiye anaacha akisema na kulipia, na mengine ambayo yote nitaweza kulipa.
Nimuhumure, Yesu arahari.
Farijika, Yesu yupo, lakini neema ya Yesu isifanye utende dhambi.
Ariko imbabazi za Yesu ntizituma ukora ibyaha. Imbabazi za Yesu ntizituma ukomeza kwirara.
Msamaha wa Yesu usifanye uendelee kujiachilia.
Imbabazi za Yesu muzi icyo bisobanura?
Msamaha wa Yesu unajua maana yake?
Bisobanura ngo wowe wakoze icyaha, nguha undi mwanya wo kongera gutekereza, ukora icyo bita kurefreshinga, hanyuma ngo wongere ugarukire Imana.
Wewe uliyetenda dhambi, umepewa muda mwingine wa kufikiria tena, kufanya tena, kuweza kufikiria ili ukamrudilie Mungu.
Imana ngo igutegeye amaboko.
Mungu anakunyoshea mikono.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Imana ibagirire neza, murakoze.
Mungu awatendee wema.
Amen.
Kuna mali nilikuwa sina, nimegundua kuna mahali zamani nilikuwa bado kuna bonde lilikuwa halijajazwa. Kupitia jaribu kuna bonde limejazwa. Wacha nimekutana na Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nikakaa kama wiki mbili, daktari akasema si tunaona uko mzima, unaweza kupona, na vidonda vikakauka, vinakauka, unashangaa na vilikuwa vikauki. Hujapigwa bado. Leo ungemuona Ayubu ungemuuliza eti ulipitia nini ndio ungejua. Ukisema wewe umesemwa na jirani yako unasema ninajaribiwa, hakuna kujaribiwa kusemwa. Yaani umesemwa kidogo unasema nahama kanisa. Anaacha kuimba kwa sababu eti fulani kanisema. Hujajaribiwa bado. Haleluya.
Amen.
Nakwambia hivi, imani yako ikamilike katika unalopitia lidharau, mwambie yuko Mungu. Yuko nani?
Mungu.
Kwa maana hakuna jina jingine kwetu
ambalo litupasalo sisi tuokolewe. Huyo linapotajwa shetani huwa moto. Huyo amejikwaa sasa ameanguka.
Sikia. Mimi ndo kati ya waimbaji mgomvi na shetani ndo mimi. Hai, mimi shetani hata ng'ombe naogopa kukimbia. Sinajua yuko Mwokozi.
Yes.
Yuko msaidizi. Shetani ukimwogopa anakuja kufanya mara tatu. Umeelewana? Weka mikono juu, msifie Mungu. Haribu makeup kidogo. Weka juu. Alafu ukimwona mtu kakasirika, yani shetani amekuja mzima hivi. Maana Biblia inasema shetani hujihudhurisha katikati ya wana wa Mungu. Weka namna hii mikono. Kabla sijashuka kaburini
nitakusifu.
Kabla hivi zangu kuchanua Baba Kabla sijashuka kaburini mimi Kabla hivi zangu kuchanua Baba
nitatangaza. nitakusifu. Nitatangaza.
Kuwa ngome ya muhitaji,
Simama, tembea kwa heshima mbele zake, abudu, tembeeni kwa heshima kiti chake, tazama kwa hofu, nyenyekea, tetemeka mbele zake, simama, tembeeni kwa heshima mbele zake, abudu, sogeeni kwa heshima kiti chake, tazama hofu, nyenyekea, tetemeka mbele zake, kwa maana hakuna jina jingine kwetu ambalo litupasalo sisi tuokolewe. Hiyo linapotajwa shetani huwa moto, huyo amejikwaa sasa ameanguka.
Amina.
Amina. Amina. Usifiwe Jehova. Amina. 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 Usifiwe Jehova. Amina. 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 Usifiwe Jehova.
Komere mana mashimeshi ya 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 ya. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Uniondole majivuno, komesha kiburi, utawale
Akili zangu.
Twende namna hii.
Utawala
Akili zangu Bwana niongoze,
Bwana, uifundishe
roho yangu habari za mbingu,
habari, sikizeni
kizazi changu Mungu anaishi.
yuko Mungu, uniondolee
Majivuno komesha kiburi,
komesha utawala
akili zangu Bwana niongoze,
zangu Bwana Yesu, uifundishe
roho yangu habari za mbingu,
habari, sikizeni
kizazi changu Mungu anaishi.
Mungu, nipe moyo wa nyama unapondeka, moyo ulotulia na unyenyekevu. Mimi si kitu kwako, ni mdudu tu. Mimi ni kama nani, uniinue, unifinyange Bwana kama upendavyo, unifundishe Bwana kama upendavyo. Swi, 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 sikia kinanda. Swi, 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 amuka kinubi, inuka sumari, imba kwa sauti. Inuka sumari, imba kwa sauti. Wa, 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 na utukuzwe Mungu. Wa, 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 Jehovah Adonai. El Gibor Shalom, Una. El Gibor, El Gibor Shalom, El Gibor, El Gibor, Itikale, El Gibor, Itika Adonai, Adonai, Itika Elohimu, Itika Wajeshi, Itika Yeshua, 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 Itika Baba yangu, El Gibor. Hey! Uniondole,
Majivuno, komesha kiburi,
komesha utawala,
akili zangu Bwana niongoze,
hey, uifundishe
roho yangu habari za mbingu,
aya sikizeni,
kizazi changu Mungu anaishi.
uniondole,
Majivuno, komesha kiburi,
komesha utawala,
akili zangu Bwana niongoze,
Bwana uifundishe
roho yangu habari za mbingu,
roho, sikizeni
kizazi changu Mungu anaishi.
Mungu peke yake. Oh Yesu we, Yesu we, aha, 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 ehe, ehe, ah, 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 bado. 1 2 3 1 2, ah, bado, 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 bado. Ehe, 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 ehe. Mikono yako weka juu namna hii. Twende hivi tu.
Ni Mungu juu ya miungu yote, mnyenyekevu na mpole. Nani mwingine kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Yesu njoo! Yesu njoo! Yesu njoo! Huyo Yesu, huyo. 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 Huyo Yesu. Huyo Yesu. Yesu wewe. Wewe Yesu wewe. Wewe Baba wewe wewe. Ha. Hallelujah. Ha. Ha. 1, 2, 3, 4.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana awabariki.
Amen.
Saa yangu imeisha.
Nipishe nipite. Nipishe nipite.
Wewe ulimwasi Mungu,
Nipishe nipite.
uliwadanganya Adamu na Eva,
Sogea nipite.
dunia nzima imeharibika
Kwa ujanja wako.
Wewe shetani mlaaniwa,
Mwenyezi wa kuzimu, sasa nipishe nipite.
Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka? Kamata akili za watu. Umeleta balaa makanisani, wababa wanabaka watoto wao, kina mama vikao vya masengenyo. Nimechoka na mambo yako ewe shetani, nipishe nipite.
Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite.
Uliwadanganya,
Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite.
sogea, dunia yote imeharibika.
Dunia nzima imeharibika kwa ujanja wako.
Wewe ni Mungu, nipishe nipite.
Wewe shetani
Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite.
Dunia nzima imeharibika kwa ujanja wako. Wewe shetani ulaaniwa, Mwenyezi wa kuzimu, sasa nipishe nipite.
Twende. Aha. Wewe ulishalaaniwa, uliwa laana milele, huna ujanja. Wewe ulishalaaniwa,
Laana milele,
huna ujanja. Haleluya, haleluya. Nibebe, nibebe,
Nibebe, nibembeleze, nibebe.
Yesu unibebe,
nichukue unibebe.
Mikononi mwako niwe salama. Nibebe, nibebe,
Nibebe,
Nibebe, nibembeleze, nibebe. Yesu unibebe, nichukue unibebe. Mikononi mwako niwe salama.
Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe. Kumbe mwenzangu walikusudia kunichinja wao.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe. Yesu unibebe, Ukubebe mikononi mwako niwe salama.
Nichukue Nimetoka peke yangu, safari ndefu ni ngumu, siwezi.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe.
Yesu, nichukue.
Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Wote twende namna hiyo, namna hiyo. Achia watoto wetu.
Achia!
Kwa jina la Yesu.
Achia!
Kwa jina la Yesu.
Achia!
Mukubitire Imana amashi.
Makofi kwa Mungu.
Mukubitire Imana amashi.
Makofi kwa
Baba, Baba, Baba.
Tegera we.
Atubereye